Wanataka kuonyesha namna gani sisi ni daraja tofauti na wengine, kwa sababu washasikia tumefungwa mara 6 mfululizo. Yaani wachezaji kama wanaitaka hii dabi namna gani wanataka kuonyesha kitu, namna gani wanataka tufute uteja kwenye hii dabi. Itakuwa mechi nzuri sana.
Ni kama Simba imeimarika hivi kuelekea dabi.
Of course tumeimarika. Yaani toka pale alipotuacha Pantev hadi sasa hivi tumeimarika sana. Mara ya mwisho ku drop point mechi ya Mtibwa Sugar. Kuanzia pale mpaka leo hatuja drop point. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni tumeimarika pakubwa. Kwa hiyo tuombe Mungu tu majeraha yakae mbali na wachezaji wetu, kwa sababu huyo ndo adui mkubwa wa wachezaji. Tutatoa changamoto kubwa, pengine tukabeba ubingwa.
Wanasema Simba ina wachezaji wazuri sana, individual performance, mchezaji mmoja mmoja Simba ina wachezaji bora sana, lakini chemistry ya timu ama muunganiko wa timu bado haujapatikana. Ni kweli tukiwahesabia wachezaji wa Simba, tunaweza tukasema Simba walisajili wachezaji bora sana dirisha hili.
Ukisema muunganiko wa timu haujapatikana kwa sasa hivi nakukatalia, lakini mwanzo ilikuwa ni ndio. Lakini kadri mechi inavyocheza unaona tofauti na ile mechi iliyopita. Yaani mwanzo tulikuwa tunategemea Elie Mpanzu afanye kitu sisi tupate furaha.
Basi namtegemea mchezaji mmoja.
Lakini sasa hivi kuna pattern kabisa, unaona mpira unaenda kwa Chama, unakuja kwa Inoloemba. Yaani system ile ya Simba, mpira unapigwa kwa Shomari Kapombe anamwaga maji. Yaani mpira unatengenezwa unamfikia kwa Shomari Kapombe, manake penalty taker creation, penalty taker wetu ni Shomari Kapombe. Na jana kama ulivyoona anarudi kwenye confidence yake na anarudi kwenye eneo lake lile lile. Manake Shomari Kapombe kuna msimu alimaliza na goli karibia 9. Yaani muda wote mindset yake anawaza kushambulia. Jana tumemwona akatengeneza penalti. Yule ndo Shomari Kapombe tunayemjua sisi. Timu inaposhambulia lazima utamkuta ndani ya box. Aidha ataassist, atafunga au atasababisha madhara, kama sio penalty foul.
Hivi sasa timu Elie Mpanzu anaanzia benchi na ni kama mmemsahau.
Sio kama tumemsahau, ushindani wa namba nimekwambia mwanzo, kila mtu anataka kucheza. Kila mtu anamshawishi mwalimu. Kibu Dennis kaondoka, kuna mtu anayelalamika Kibu Dennis, anayemkumbuka Kibu Dennis? Hiyo ndo maana kikosi kipana, hiyo ndo maana ya replacement. Mwanzo Elie Mpanzu game ikimkataa basi sisi tushapoteza mechi. Na kila mtu anashika kichwa, Elie Mpanzu hachezi. Sasa hivi Elie Mpanzu hatutarajii sisi kama ataanza kwenye dabi na no stress. Hatutarajii na wala hatutegemei kama ataanza kwenye dabi na hatuwazi, yaani sio shida zetu hizo sisi.
Na muazi.
Sio shida zetu kabisa. Una Libasi Gueye, una Clatous Chota Chama, una Anicet Oura, una Selemani Mwalimu, John Bocco, Captain Fantastic. Mungu akupe nini tena? Umeshafunga zako, umeshafuturu zako, umeshafanya kila kitu. Alafu umeshatoka kwenye swali tarawih, unasikia bwana mtu kachukua pointi 3 kachezea chuma 2.
Sio kirahisi hivyo Mwarabu ndugu yangu. Young Africans unajua.
Yaani wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Ukiwa unamaanisha nini?
Yaani kwamba unaweza ukaokota jiwe likawa almasi.
Bado ni kama unatuzungusha zungusha hivi Mwarabu.
Yanga hii mechi hayumo.
Hii adabu ya Kariakoo.
Hii dabi ya tarehe 1 Yanga hayumo, anakufa hiyo mechi.
Wewe nini kinakupa matumaini sana? Kwamba yani sijaelewa Mwarabu nini kinakupa matumaini sana?
Shehe, dalili za mvua si mawingu. Sasa wingu limetanda na manyunyu yanadondoka. Unategemea nini tena? Kama dalili ya mvua mawingu, wingu lishatanda na manyunyu yanadondoka. Si utegemee tena mafuriko hapo.
Kwamba dalili ya Yanga ni nini?
Yanga kama sio leo atadondosha point. Yaani kama sio leo kesho atadondosha point.
Yani anaonekana. Kwa hiyo performance ya Yanga imedrop.
Pakubwa. Wewe uone anahangaika ana struggle kupata ushindi. Sasa bahati mbaya au nzuri anakuja kudondosha pointi kwa mtani. Hebu pata picha yule Anicet Oura anavyoita kamali. Anavyopindua pindua watu kama na mapishi ya chapati kwenye kipindi hiki. Atawaacha yale salama.
Kwa hiyo kuna watu wata
Chama ana wound in the heart. Chama ana maumivu. Namna gani nitawashawishi hawa watu wa Simba Sports warudishe mapenzi yetu sisi? Kile kipindi cha usajili ungemhoji mshabiki mmoja mmoja wa Simba Sports, bwana Chama arudi au aende, kila mtu angekwambia aende. Yaani kwa sababu umetoka kwetu kaenda kwa mtani, hatukutegemei sisi, wewe ni traitor tayari. Lakini namna gani sasa nataka kurudisha mioyo ya watu waimbe ile Triple C. Ukinifima unayokani AC Vita anakufa hapo dakika 90.
Chota Chama
Clatous Chota Chama.
Hilo sasa ndo linamuumiza, namna gani mimi nitarudi kwenye, manake Chama sasa hivi sio mfalme wa Simba Sports, sio kama alivyoondoka. Namna gani nitawashawishi nikipita niimbwe Chama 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 kwenye mtani kesho kutwa.
Na Mwarabu, ukiwaangalia Young Africans kwenye mchezo wao jana wameshinda, lakini inasemekana mwamuzi Abdalla Mwinyi Mkuu ni kama amepiga mbeleko mbeleko. Ni kweli?
Asikashasema nani Pep Guardiola mnene, sikashasema man of the match jana alikuwa yeye. Hayo tuache, sio shida zetu sisi.
Lakini atakuwazungumzia.
Sio shida zetu. Man of the match anakuwaje refa bwana? Timu ina wachezaji 22, man of the match anakuwa refa, wewe huoni kuna shida?
Wewe ulivyoliona ile tukio, ni kweli Namungo walistahili kupata penalti
Nakupa siri, Yanga watafukuza kocha tena msimu huu.
Msimu huu? Maana yake ni kwamba
Yanga si huu kocha mwingine huyu hawajaanza.